Simba Sports Club watabaki kuwa juu, Simba Sports Club watabaki kuwa kileleni. Primiero de Agosto Chali katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza, Simba Sports Club wakiwa ugenini kule Angola wameweza kumchabanga de Agosto mwenyeji wa mchezo kwa magoli 3-1, huku goli la kwanza kutoka kwa Clatous Chota Chama, goli la pili kutoka kwa Israel Patrick Mwenda na goli la tatu likitoka kwa Moses Phiri. Unaona hapo wana Simba wakiwa wamekusanyika hapa Sinza Vatican kuja kutizama mtanange huo, na hatimaye mtanange umetamatika, na kama ambavyo unaweza kuwaona wana Simba hapo kila mmoja akiwa na furaha kweli kweli, baada ya chama lake kuondoka na ushindi mnono wa magoli 3-1. Unamuona hapo mzee wa pasi milioni Simba Ulaya ni miongoni mwa washabiki na wanachama wa Simba Sports Club ambao wajitokeza hapa kuja kushuhudia mtanange huo. Pasi milioni, Simba itabaki kuwa kileleni.
Bana, fresh fresh fresh. Kama kawaida yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha leo niko pande za Sinza Vatican huko kunaitwa Mawela. Wana Simba wa Vatican huko wameniita nije kuwapa nguvu fulani, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo safi kabisa. Sisi kule kwetu Parokia Takatifu Mlati leo ndio tulikuwa tuna uzinduzi wa mavuno jimbo.
Una kawaida kila Jumapili kwenda kutembelea mahabusu. Leo maombi yako yalikuwa makubwa, hasa ilikuwa ni juu ya kitu gani?
Timu yangu tupate matokeo mazuri na ndio kama hivi mnavyoona. Simba siku zote nawaambiaga watu Simba ni timu moja kubwa sana. Leo ndio imeshajidhihirisha kwamba tui lipi nazi ni ipi. Ishajulikana, yani haina mjadala wa aina yote. Tumeona mpira mkubwa, tunashinda nje, tunashinda ndani. Nafikiri leo watu wote wameona kama kawaida, wana Simba wote leo tumeenjoy mno, tumeenjoy mno, tumeenjoy mno.
Wakati mlipokwenda Malawi kucheza na Nyasa Big Bullets mlishinda kwa ushindi wa magoli 2-0 ugenini, lakini leo hii pia mmeshinda Angola magoli 3-1. Tukitoa hapa tunapata 2-0. Hii inaashiria nini ndani ya Simba Sports Club?
Hiyo yote kwa yote, kwanza nashukuru sana benchi la ufundi, nashukuru sana wachezaji wangu nawashukuru sana sana sana. Nashukuru wale wote walioondoka na timu kwenye msafara, mwenyekiti wetu Mangungu, Try Again, mwenyekiti wa bodi na wengine wote. Kwa kweli hii ni umoja wetu wa wanasimba ndio hii kama ulivyoona, umoja wetu, imara wetu wanasimba ndio kama ulivyoona. Unajua kushinda mashindano kama haya nje sio masiala. Ukitaka kujua mashindano nje kushinda sio masiala, peleka timu yako nje afu ndio utajua kabisa kwamba mashindano haya yana wenyewe, yana wenyewe na majiant ndio wanaonekana kama hivi. Kama ulivyoona leo tumepiga mpira mkubwa, tumeenjoy wana Simba ndio hivyo ilivyo. Yaani namshukuru sana Mungu wetu muumba mbingu na nchi dadangu.
Mmeshuhudia magoli 3. Yalikuwa ya namna gani na lipi lilikuwa goli bora sana kwako?
Magoli yote ya ufundi, hasa hili la Moses Phiri anaonyesha. Na niliwaambia tu wana Simba, Moses Phiri military police MP wetu, mmeona kazi anayofanya. Mzee wa saluti tumeona amechambua. Na niliwaambia wana Simba kwamba kila mechi lazima tutapata matokeo, kila mechi tutapata, lazima atapata, lazima atakuwa anafunga. Kwa hiyo Moses Phiri ni forward ambaye anajielewa, ndio ambaye anajitambua. Kwa hiyo ni goli lake ndio goli zuri. Nashukuru sana, tumepiga mpira mkubwa, nafikiri tumeona. Hatukupiga pasi nyingi sana leo, tumepiga pasi milioni 13.
Pasi ngapi?
Pasi milioni 13, pasi za kawaida, hazikuwa nyingi kivile dada.
Nani ameongoza kwa kupiga mipasi mingi leo?
Close to Chama leo kaonyesha, Chama amerudi kivingine, Chama fundi, Chama anaujua. Tumeenjoy. Leo tulikuwa maeneo Mawela Sinza hapa, tumeenjoy tu dadangu, tumefurahi mno.
Yaani umeenjoy. Wanasema mtu akiwa na upiga mwingi, akiwa kama ni kiongozi au mtu mwenye wadhifa fulani, wanasema hivi mitano tena. Mgunda tunamuongezea mingapi?
Nachoomba tu viongozi kama walikuwa wajui, kuna fununu nimezisikia kuna timu inamtaka Mgunda kwa gharama ya hali ya juu, lakini na imani mwekezaji wetu Mo lazima tu atambakisha Mgunda. Mgunda kama Mgunda sio kumchelewesha, apewe miaka yake mitatu minne na kuendelea. Ameonyesha ni kocha mmoja ambaye anajua kukijenga kikosi chetu, anajua kuhamasisha wachezaji wetu. Nafikiri umeona kila mchezaji leo kacheza mpira, tumeenjoy, tumefurahi kama hivi ulivyoona dadangu.
Niambie kwa ushindi mnono ambao umeupata, lakini pia kikosi ambacho kimetumika leo, wewe umekionaje?
Kikosi kimetulia, kikosi kimetulia. Unajua unapokuwa mwana Simba ukipangwa tu hakikisha unatetea logo yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nimefarijika. Yaani Mungu ndo kila kitu dadangu. Dua zetu wana Simba ndo kama ulivyoona, tumefurahi mno, tumeenjoy mno. Najisikia raha sana dadangu, nimesikia raha sana sana sana.
Israel Patrick Mwenda katia kambani, alafu anakupa hivi, anamshukuru muumba wake.
Ndo kama kawaida Israeli, si unajua Israeli wenyewe wanajulikana alikotokea ni wana asili ya Kiyahudi. Kwa hiyo Tumeenjoy, tumefurahi dada. Kwa hiyo Israel Mwenda kadri siku zinavyokwenda anaingia kwenye mfumo, anaingia kwenye kikosi mbele ya safari. Tumeona kabisa nafasi ya Shomari Kapombe, majeruhi yake yuko pembeni, lakini tunaona Israel Mwenda amecheza mpira mkubwa sana. Nafikiri watu wote tumeenjoy, tumefurahi dadangu.
Simba bado inabaki ya kimataifa.
Ndo maana yake, ndo maana yake. Na slogan na maneno yangu yale bado yanaendelea pale pale, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Nafikiri umeona nyoka bebi kwenye tenga, mnaona. Na ukimbeba chizi lazima uchafuke, na tunazidi kuchafuka. Nachoomba serikali yetu pale Lupaso, hizi timu zingine zisipende kuwapeleka pale.
Kama kuna subiri kwanza, kuna chizi mmembeba au mnachafuka au vipi?
Yani namaanisha ni timu zingine naye zinazidi kutunyong'onyesha, zinazidi kutunyong'onyesha. Tunazibeba, tunazibeba, matokeo yake hazionyeshi jinsi ya kujibebeka. Kwa hiyo ukimbeba chizi lazima uchafuke, ndo kama hivi unavyoona dadangu.
Wewe kumsema mtani kwa sababu akatoa sare kule.
Atajua mwenyewe, atajua mwenyewe. Wao wamesema iwe jua iwe mvua. Sisi slogan yetu pale Lupaso atoki mtu, ndo slogan yetu, Lupaso atoki mtu. Wao kama liwe jua liwe mvua watajua wao na maisha yao. Sisi ndo Simba, tutazidi kuwa Simba. Tuna wasiwasi na yote dadangu. Tunajiamini, tunajiamini. Grant Care nipo hapa, sina pressure yote balozi.
Wewe unaambiaje Primiero de Agosto wanapokuja hapa kwa Mkapa?
Wale kama kawaida wenyewe wanajua Lupaso sisi hatuwaachi. Kule tumepiga 3, hapa tutapiga hata goli 5 au goli 6. Tuna uhakika, tuna uhakika, tunajiamini. Si unaona leo niko mitaa Sinza. Nimetoka Mlati, nimetoka Mivijeni, sasa hivi niko mitaa Sinza. Si unaona huko eh? Mawela.
Mambo oya oya.
Mawela pametulia, pametulia.
Simba ameamka.
Hatari kama unavyoona, hatari. Tuna enjoy, tuna enjoy, tuna fly kama unavyoona. Tuko vizuri, tuko vizuri.
Nisikia watu wanasema kwamba bwana kikosi kinavyorudi lazima twende pale uwanjani, twende tukashuhudie. Twende pale uwanjani, uwanja wa ndege kwenda kuwapokea.
Kama kawaida lazima niwasiliane na Ahmed Ally nijue anaingia saa ngapi. Kama saa 8, saa 9 usiku utanikuta nikitoka hapa naangalia tu. Unajua tumeenda na ndege ya kukodi. Tumeenda na ndege ya kukodi. Nachotaka niwaambie wana Simba wengine kama walikuwa jui, kule sisi hatukuwa na shida uwanja wao, kwa sababu ile ndege yenyewe ina uwanja vile vile wa mazoezi. Kwa wasiwasi wetu nini na kila kitu. Haina kuchimba dawa. Imetulia, tuko vizuri, tunajiamini. Nashukuru sana viongozi wangu, mwekezaji wetu kwa kutuletea tumepata ndege ya kukodi kama ulivyoona ile pale. Ina kiwanja cha ndege, ina kiwanja cha mazoezi mle mle. Tumeenjoy, tumefurahi.
Ukifika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, wimbo gani utaimbwa pale na wana Simba?
Kama kawaida tu, sana sana nitaimba hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Tupe bwana kidogo tuone kama kweli.
Hawaamini macho yao. Simba, hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.